Habari zenu. Leo nataka kukutambulisha kuhusu mazoezi yangu. Kila siku nafanya mazoezi katika hapa. Jina la mazoezi ni CrossFit. Nimepunguza mwili yangu na nimeongeza musuli yangu kidogo kidogo. Hii ni mazoezi ya leo. Naandaa kwa ajili ya mazoezi ya leo. Leo kwanza nafanya deadlift. Lakini hii ni deadlift ya snatch. Kwa hiyo hii ni tofauti ya deadlift kama kawaida. Lazima nachukua barbell mbele. Mwalimu yangu yeye anafundisha mazoezi. Sasa naanza kufanya mazoezi. Sasa naongeza uzito. Nilianza mazoezi hii kutoka mwaka uliopita. Mwaka mmoja nimefanya mazoezi hii. Siku ya kwanza siwezi kufanya mazoezi vizuri, lakini mwalimu kama hivi amenifundisha kwa bidii. Kwa hiyo sasa naweza vizuri na zaidi na kabla ya siku zote. Sasa naongeza uzito tena. Inawezekana imekuwa ngumu kidogo, lakini niliweza. Mwalimu yangu ananionyesha mazoezi vizuri kwa ajili ya mimi. Ananifundisha posture, pose vizuri. Nafanya mazoezi mwishowe. Lakini hii ni si mwisho, kwa sababu baada ya mazoezi hii nitafanya mazoezi ya leo. Hii ni mazoezi ya leo. Kila siku inabadilika. Mazoezi ya leo, kwanza nafanya pull-ups. Pull-ups mara 8. Hapana, tisa, tisa. Samahani, nimefanya tisa. Baada ya tisa ya pull-ups nafanya box jump. Box jump mara ya 15. Halafu tatu nafanya handstand push-ups. Handstand push-ups ni mara ya 9. Pia baada ya handstand push-up sasa nafanya burpee. Burpees ni mara ya 15. Tufanye kwa haraka. Nafanya mazoezi hii mpaka dakika 20.
Kwa hiyo mpaka dakika 20 nafanya kwa haraka kwa haraka. Kwanza pull-ups 9, pili box jumps 15, tatu nafanya handstand push-ups 9, halafu burpees 15. Nafanya kwa bidii, ndio? Mpaka dakika 20 nimefanya raundi ya 4, halafu ongeza pull-ups 2. Dakika 20 ni muda mrefu sana. Nilichoka sana, lakini nilijitahidi. Baada ya mazoezi, tunaandika whiteboard jina yangu halafu rekodi yangu. Kama dakika 20 nilifanya raundi 4, halafu nilifanya pull-ups 2. Leo nimemaliza mazoezi yangu. Nimechoka sana, lakini kwa ajili ya afya nataka ku recommend mazoezi hii. Kwaheri, asante.